Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa yule ambaye Mheshimiwa Oburu Odinga ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ODM ameweka wazi kwamba liwe liwalo, wao kama ODM hawawezi kung'atuka kwenye serikali. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Oburu Odinga ako na wasiwasi iwapo ataendelea kushikilia uongozi wa chama cha ODM, ikizingatiwa kwamba ameanza kupigwa vita na baadhi ya familia ya Odinga ama familia ya Raila Odinga, ambapo taarifa za ndani zimekuwa zikieleza kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hawakufurahia jinsi uteuzi wa chama cha ODM uliofanyika, ambapo inasemekana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa maana sana ambao waliweza kuachwa nje. Lakini kulingana na Mheshimiwa Oburu Odinga ameweka wazi kwamba sasa wao liwe liwalo, lazima wataunga mkono serikali ambayo ama chama ama viongozi ambao wataweza kuunda serikali ijayo, ambapo najua vizuri kwamba itakuwa vigumu sana kwa chama cha ODM kuwa na mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027, ikizingatiwa kwamba Oburu Odinga hawezi kuwania kiti cha urais mwaka 2027, na kwa hivyo jambo ambalo anaweza fanya labda ni kumuunga mkono Rais William Ruto. Na je, swali ambalo linaulizwa na Wakenya, je, Rais William Ruto atamteua Oburu Odinga kama naibu wa rais ama itakuwa namna gani pale? Ambapo najua vizuri kwamba sasa Rais William Ruto huenda akateua naibu wa rais kutoka eneo la Nyanza, na ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rais William Ruto iwapo tu angemteua yule ambaye ni Ida Odinga kuwa naibu wake, basi ingekuwa rahisi kwake kuweza kupata kura eneo za ama kura za eneo la Nyanza, ambapo inadaiwa kwamba Rais William Ruto anapiga hesabu za kuhakikisha kwamba anaongoza tena kwa miaka mingine mitano, ambapo sasa anajaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba anapata kura za eneo la Nyanza. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254, lakini kwa sasa hebu tuweze kutazama.
Those who want to or think or want to break ODM, it will never happen in my hands. We shall not allow ODM to be divided. We are going to move forward and make ODM stronger and stronger, so that when it comes to 2027, we are either going to go it alone or we are going to go with parties with which we negotiate and get a good deal to work together. That is what our party is all about. There is nothing like forming a party to be in the opposition. I'm not going to lead my party to the opposition. I'm going to lead my party to the